Kanali mstaafu David Maganga ni mwakilishi wa kampuni ya Arise Integrated Industrial Platforms. Kampuni hii makao yake makuu ni Dubai, lakini imeshawekeza viwanda 13 katika nchi tofauti katika Afrika. Nchi ambazo wamewekeza ni pamoja na Sierra Leone huko West Africa, Gabon, Benin, Togo na Nigeria. Na vile vile wameanza uwekezaji katika nchi za Rwanda, Congo, Democratic Republic of Congo, na sasa hivi tunataka kuwekeza hapa Tanzania. Kwa hiyo nianze kwa kuelezea kwamba kampuni hii lengo lake kubwa ni malengo mawili. Kwanza ni kuongeza thamani ya mazao ya kilimo kwa kuyachakata ili bei inapouzwa iwe bei ya juu zaidi kuliko kuuza mazao ambayo hayajachakatwa. Pili ni kupunguza fedha za kigeni ambazo serikali inatumia kuagiza bidhaa nje kwa kuanzisha viwanda ambavyo vitazalisha hizo bidhaa ambazo zinaagizwa kutoka nje. Kwa mfano, tunapozungumzia zao la korosho, 60% ya korosho ikifika mwaka 2025 itakuwa inachakatwa hapa nchini. Sasa hivi ni 15% tu ndio inachakatwa. Lakini lengo ni kwamba ikifika mwaka 26 27 korosho zote ziwe zinachakatwa hapa nchini. Na viwanda vingine ambavyo kampuni hii inaweka ni vile vya kusaidia mazao hayo. Kwa mfano, viwanda vyote materials za kupack, packing material, kwa mfano magunia au mifuko, viwanda vitatengenezwa, vitaletwa viwanda vya kuzalisha hayo mazao ya kuweza kusaidia mfumo mzima wa zao la korosho. Kwa hiyo kwa mfano hapa mbele yenu hapa kuna hili eneo, hii ni display model ya Maranje Industrial Zone. Hii ni kongani ya viwanda ya Maranje. Lengo, Maranje hii iko kilomita 40 kutoka Mtwara. Lengo la hii kongani ya viwanda ni kuchakata mazao yote ya korosho yanayozalishwa katika mikoa ya kusini, mkoa wa Mtwara, mkoa wa Lindi, hata mkoa wa Pwani na mkoa wa Ruvuma. Katika eneo hili ambayo lina upana wa kilomita 2 kwa kilomita 2 au kilomita 2 za mraba, kutakuwa na viwanda 10 ambavyo vitakuwa vinachakata korosho, na viwanda vilivyosalia vitakuwa viwanda vingine vya kusaidia mnyororo mzima wa korosho. Patakuwa na maghala humu ndani na huduma nyingine, kwa mfano huduma za zimamoto. Jukumu la kampuni hii ya Arise ni kuhakikisha kwamba katika hii kongani huduma zote muhimu, maji, umeme, barabara na maghala zinakuwa ziko humu ndani. Na baadaye ni kuwaita wawekezaji wenye viwanda wakae humu ndani, waweke viwanda vyao. Arise itawapatia huduma zote pamoja na malighafi kwa ajili ya uchakataji wa mazao hayo. Hiyo ndo hasa lengo la kampuni ya Arise.